Amenitokea saa 4 asubuhi. Kwa kuwa amesema nishushe nyavu, haijalishi ni saa ngapi, mimi siwezi, ila kwa neno lako nashusha nyavu. Lea, hebu sema kwa neno lako, sema kwa sauti, naona shule.
Kwa neno lako naona shule.
Neno lako. Sema kwa neno lako naona kazi. Sasa kwa neno lako naona hela. Piga kelele, sema kwa neno lako naenda. Maana yake anasema mimi nimeshashindwa, ila kwa sababu umetokea, kwa sababu umeniagiza, kwa sababu umeniambia, kwa sababu umenitamkia, nashusha nyavu hapa, nateremsha nyavu hapa, nashusha kilindini hapa, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako. Nikiwa peke yangu siwezi, nikiwa peke yangu sitembei, ila kwa neno la mchungaji nateremsha nyavu, nateremsha, nashusha nyavu hapa, nateremsha kio hapo. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea kibali unapoenda, pokea kibali unaposimama, pokea kibali unapouzia, pokea kibali unapokaaga. Kwa neno lako, kwa neno lako mchungaji, kwa neno lako baba yangu, kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako, wiki ijayo nitauza, nitafaulu, nitafanikiwa. Kwa neno lako, yale madeni yanalipika, yale madeni yanatoka, yale madeni yatasafishwa. Kwa neno lako, ile biashara itanitunza, itanijali, itaniheshimisha. Hebu piga Bwana vigelegele kama unatamani hilo neno likatende kazi kwenye maisha yako, likatende kazi, likatende matumaini. Kwa neno, piga kelele, sema kwa neno lake, kwa neno lake, sema mimi ni mtu mkuu. Kwa neno lake. Ni saa 4 asubuhi, lakini amesema nifunue nyavu. Nilikuwa nimeshakunja nyavu, nilikuwa naondoka. Sema kwa neno lake nafungua nyavu. Kwa sio wewe, nimekuambia fungua. Mchungaji amesema fungua. Jamani, nimechelewa ibadani, wewe fungua. Jamani, itakuwaje? Sasa hivi ndio watu wanauza. Nimekuambia nikiwa hapa madhabahuni, kwa neno la Bwana mabwana, kwa sauti ya Bwana mabwana, kwa sauti ya mamlaka, ninaipeleka kwenye maisha yako, naipeleka kwenye kazi yako, naipeleka hapo ofisini, naipeleka hapo unapokaaga, kwa sauti ya mamlaka, kwa sauti ya mamlaka, kwa sauti ya mamlaka, kwa sauti ya mamlaka. Wateja wakikuona watakuja nyuma yako, watakuja nyuma yako, watakuja nyuma yako. Hebu nipungie kama unanielewa, hebu nipungie, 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 nipungie katika jina la Yesu. Ongea kwa sauti kubwa, sema kwa neno lako wiki ijayo wataniona, wataniona. Hebu nipungie kama unanielewa. Kwa neno lako. Sikiliza, Jumapili iliyopita nilimtamkia yule mama wa Canada. Anaenda wapi yule? Eh? Wapi? Nilimtamkia. Ameteseka miezi 3 anatafuta ile, hajaipata. Nilimwambia siku moja kabla unaenda kupata. Yule mama Jumanne ameitiwa Nairobi akachukua kile kinaitwa. Tunapoongea nawe sasa hivi, yule mama Jumatano ya wiki ijayo anakwea pipa, anaelekea zake Norway, kwa sababu Bwana amejibu, amejibu, amejibu. Kwa neno lako nashusha nyavu, nateremsha nyavu kwa neno la Baba, nateremsha nyavu kwa damu ya Yesu, nateremsha nyavu kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye matumaini. Piga kelele, sema kwa neno lake La ushindi. Unaweza ukapokea hizo baraka katika jina la Yesu, kwa neno la utukufu. Hebu kila mtu aseme naweka vyema, naweka vyema kila neno, sema litatokea. Piga Bwana vigelegele vya nguvu sana, kwa sababu Bwana anafanya kitu, atatenda jipya. Sikiliza, wakati ananipigia simu Jumanne, anaambia baba, nimepigiwa simu kutoka migration, vibali vyangu vimetoka. Akaniambia baba, chukua hii 200,000 ule kitu roho yako inataka. Nikachukua 200,000 nikala mguu wa mbuzi, alafu haujaisha. Kwa kama una hamu na nyama unione baadaye. Ile nyama haijaisha, nayo mguu mzima nimekula hapo robo tu. Ilikuwa naikomoa ile 200,000, kumbe inanikomoa. Ha? Lakini mtu aseme shetani akiachia, roho inakula kitu inataka. Piga kelele, sema vifungo vikiachia nitakula raha. Kipiga hata makofi ni bure kwa Bwana, makofi ni kwake. Maana najua kabisa kuna mahali umekanyaga usije ukaweza, kuna mahali umecheleweshwa usije ukaweza. Kwa neno la madhabahu na kutamkia, nenda kaweze, nenda kaweze, nenda kaweze, nenda kaweze, nenda kaweze katika jina la Yesu. Nenda kafaulu, nenda kastawi, nenda kang'are. Piga kelele, sema ng'ara, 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 ng'ara. Wanaenda kung'ara wang'are, wanaenda kupendeza wapendeze, wanaenda kustawi wastawi, wanaenda kuinuka wainuke, wanaenda kubarikiwa wabarikiwe, wanaenda kuinuka wainuke, wanaenda kupokea baraka, wanaenda kufaulu. Sikiliza nikwambie, hiyo mikono ikaguse vitu vya kimataifa, hiyo mikono ikaguse vitu ambavyo walikataa, hiyo mikono ikauze, ikauze. Leta mikono nipe upako, pokea upako katika jina la Yesu. Ukisimama hapo kazini, ukisimama hapo ofisini, ukisimama hapo unapokaa, watu wakukimbilie. Kila mtu aseme napokea nuru, napokea nuru ya kimataifa. Piga Yesu vigelegele kama unanielewa. Pongeza Bwana, pongeza Bwana, pongeza Yesu, maana ana uwezo. Nenda ung'ae. Piga kelele, sema baba, sema baba, kwa neno lako naenda. Baba, kwa neno lako watanijua. Baba, kwa neno lako nitauza. Baba, kwa neno lako watanitafuta. Haleluya! Unapiga Bwana vigelegele, ongeza kabisa, ongeza kabisa. Kwa neno la baba yako, neno ujulikane. Kwa neno la baba yako wakuheshimishe. Kwa neno la baba yako ninaweka ukuta katikati ya wachawi, katikati ya washirikina.
Sema nisimamishwapo madhabahuni kwenye mabaraza, nitawapa cha kusema. Nyie nendeni, msiogope, niko pamoja na nyie mpaka ukamilifu wa nini?